Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikualike mpendwa ambaye umefika hapa, lakini pia kama kuna ambaye hajafika endelea kumwalika. Ni siku hizi 5 ambazo utapokea neno la ushindi, neno la uzima. Kwaya zitakapoimba utafunguliwa, lakini neno litakapopita utapata maarifa na ufahamu, lakini pia tutakapoingia kwenye maombi utafunguliwa na vifungo mbalimbali vitakuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi yetu kubwa ni kutangaza jina la Yesu, lakini na kutangaza nguvu ambayo iko ndani ya jina la Yesu. Nikualike siku ya kesho tutaanza sinema saa 1 usiku. Usikose kipindi hicho cha sinema, mahubiri kwa njia ya picha, ambacho tutaanza kesho mpaka siku ile ya Jumamosi usiku. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mwalike mwenzako, alika majirani, kama una simu yako watumie message, waambie kuna habari njema zinahubiriwa. Hatuhubiri dini ya mtu. Dini haijawahi kumpeleka mtu popote, lakini Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye atakayetupeleka kwa Baba na katika makao yale ambayo ameandaa, makao ya milele. Kwa maneno haya mafupi, naomba nitangaze ya kwamba mkutano wetu huu katika viwanja hivi vya Senta Baraka katika mwezi huu wa 6 kuanzia leo Jumatano ya tarehe 26 mpaka Jumapili katika ibada umefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ulitupenda na uliupenda ulimwengu, lakini ulipenda pia Chibe, ulipenda Shinyanga, ulipenda Tanzania, penda Afrika na ulimwengu mzima, na ulimpenda kila mmoja ambaye yuko hapa jioni hii ya leo, na umetutuma kufika hapa sisi watu kutoka Shinyanga, lakini pia na wenzetu kutoka Dar es Salaam, ili kusema neno lako la uzima, lakini ili kuleta uponyaji katikati ya maisha ya watu. Ninaomba e Bwana ukatubariki, lakini umbariki kila mmoja ambaye umemuita katika viwanja hivi na wale ambao utawaita kwa njia mbalimbali, kwa njia ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwa njia ya mkutano wa jioni, lakini pia kwa njia ya sinema na kwa njia ya ubatizo siku ile ya Jumapili. Tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi. Viwanja hivi viwe chini ya uvuli wako, viwe chini ya malaika zako watakatifu wanaokuabudu na kuzitupa taji zao wakikuita wewe ni mtakatifu. Uwe pamoja nasi, bariki mtumishi wako atakayesimama kusema neno lako. Bariki kwaya mbalimbali zitakazohudumu mahali hapa, na umbariki kila mmoja atakayefika hapa apokee neno lako na neema yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe sana mtu wa Mungu. Naomba utulie mahali ulipo tupate kuomba kwa ajili ya neno. Baba yetu Mungu wa milele, asante kwa neema ya ajabu ambayo Bwana umetupa kwamba tusikie neno lako la uzima. Kwa neno lako uliumba mbingu na nchi, kwa neno lako hata sasa unaumba. Acha jambo jipya likaumbike ndani ya kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu, tumesikia katika maandiko kwamba unapolituma neno lako halitakurudia bure, nalo litafanikiwa katika yale ambayo umelituma. Asante maana sai unalituma neno lako. Ninaomba ule usikivu wa roho ukapate kusikika ndani ya kila moja. Ninaomba utakasa juu ya fahamu zetu za ndani. Ninaamuru utulivu juu ya kila nafsi. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza, falme zote za kusema, katika jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Lithibitisha neno lako Bwana kwa dalili za roho na za nguvu, ukiponya na kuokoa, ukijenga na kuimarisha, ukajulikane kwamba wewe ndiye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Naomba uketi mtu wa Mungu. Nashukuru sana praise team. Nashukuru sana wote ambao tumekusanyika mahali hapa.
Na kipekee wale ambao walimpokea Yesu katika huduma ile ya nyumba kwa nyumba. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Karibu sasa tuweze kusikiliza habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni Mwokozi, ambaye ni mponyaji, ambaye anaweza yote. Na siku ya leo tuna ujumbe mdogo unaosema Yesu ni jirani wako wa karibu. Yesu ni jirani yako wa karibu katika safari ya maisha yako. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 10. Tutasoma mstari wa 25 mpaka ule wa 42. Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 42. Neno la Bwana linasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamuuliza hata siku akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachomgharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Wapendwa watu wa Mungu, tunaleta habari njema za Yesu. Na Yesu katika maandiko haya alikutana na kijana mmoja. Sehemu nyingine katika Biblia wanamtaja tajiri, kijana ambaye alikuwa tajiri na ameshika amri za dini yake. Akawa na swali ambalo hata leo tunahitaji kuwa na jibu lake. Aliuliza kwamba nifanyeje ili nifike mbinguni? Baada ya maisha haya, aidha utaenda mbinguni au utaenda jehanamu, ama utakaa na Mungu milele au utatengwa na Mungu milele. Aishi unapokufa. Huyu kijana alikuwa na hili swali, akasema nifanyeje ili niweze kurithi uzima wa milele? Na Yesu, ukisoma mahali pengine, alimpenda huyu kijana, akasema unazijua amri? Akamweleza zile amri alizokuwa anajua, na Yesu akamwambia umefanya vyema, basi nenda katende, nawe utarithi ufalme wa mbinguni. Na huyu kijana akijitakia haki zaidi akauliza, jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Na ndipo ambapo ninatamani tujifunze kwa dakika chache. Yesu anatoa mfano wa mtu aliyekuwa anasafiri. Anasema huyu mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kijiografia, mji wa Yerusalemu uko juu na mji wa Jeriko uko chini. Kama ambavyo tunaweza kusema mji wa Dar es Salaam uko chini kwa sababu uko kando ya bahari, lakini ukiendelea Kilimanjaro hata na huku ni sehemu ambazo ni za juu. Kwa hiyo alitoka mji ambao uko juu akiteremka mji ambao uko chini kijiografia. Alikuwa na safari ambayo alikuwa anateremka kuelekea Yeriko. Na ghafla katika safari yake akakutana na wanyang'anyi. Sikiliza mtu wa Mungu, Kama ambavyo kwenye mfano huu huyu mtu asiyetajwa kwamba alikuwa katika safari, na sisi wanadamu pale tunapozaliwa tunaanza safari. Mtoto anapozaliwa tu anaanza safari. Bana madaktari wanasema lazima alie, asipolia inakuwa ni changamoto. Tuko katika safari ya kuondoka katika maisha haya. Baada yake ni safari ya kuelekea kaburini. Siku moja hautaweza kutembea kama wanavyotembea wengine. Siku moja hautaweza kuzungumza katika dunia hii kama wanavyozungumza wengine. Kama umeona kuna watu wanakufa, maana yake na wewe kuna siku utaondoka. Maana yake uko katika safari. Yawezekana huyu msafiri alijua kwamba baada ya muda fulani nitafika Yeriko. Lakini jambo ambalo ni changamoto, wewe haujui safari yako itaisha lini. Kuna wengine iliisha walipokuwa tumboni, mimba ikaharibika. Kuna wengine walipozaliwa safari yao ikaishia hapo. Kuna wengine wakakaa hata miaka 100, wengine wakakaa miaka 30, wengine wakakaa miaka 20, wengine wakakaa miaka 10. Hatujui ni saa ngapi tutaondoka katika dunia hii. Nikuletee habari njema, yuko Yesu Kristo ambaye alijua safari yako ya maisha toka unapoanza mpaka utakapoishia, na yeye ndiye anayejua atakayekusaidia. Sikiliza mtu wa Mungu, katika safari hii tunakutana na wanyang'anyi kama ambavyo mchungaji amesema, tunakutana na wanyang'anyi ambao wanataka kutuzuia kufika katika mbingu ambazo Mungu ametuandalia, kama ambavyo hao wanyang'anyi walimzuia huyu ndugu aliyekuwa anasafiri ili asifike Yeriko, maana aliishia njiani akaenda hospitalini. Ndivyo safari yake ilivyokuwa. Na wako wanyang'anyi, yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni changamoto ambazo unakutana nazo, yawezekana ni mateso ya wachawi wanaokusumbua. Yuko Yesu aliyetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitakachotuzura. Ni Yesu ambaye hakuna uchawi unaweza ukasimama mbele yake. Ninakupa habari mtu wa Mungu, kama unaloga jaribu leo, maana yuko Yesu, tunaye Yesu. Jaribu kuloga katika mkutano, alafu uone kitakachotokea, maana huyu Yesu tumemthibitisha. Nimeona akifufua mtoto aliyekuwa tumboni, nimeona akiponya kansa, nimeona vimbe zikiondoka, nimeona kule Sumbawanga, niliona aliumba kizazi cha mwanamke ambaye daktari alishaondoa kizazi chake kule Sumbawanga. Namjua Yesu, ninaeleza habari zake. Shetani anataka kunyang'anye usifike mwisho wa safari yako vizuri. Anataka kutenga na Mungu. Na leo iko habari njema, iko habari njema ya msaada katika safari. Huyu kijana aliyekuwa anamuuliza Yesu alikuwa na safari, anajua anakwenda mbinguni, akasema nitafikaje? Na Yesu akamwambia habari ya kumpenda Mungu, atoe maisha yake kwa ajili ya Mungu. Na huyu kijana akataka kujua zaidi. Haya majibu ya mfano ambayo Yesu amempa bado yanaeleza swali la kijana, yanaeleza habari ya safari aliyokuwa huyu kijana anataka ajue hatima yake. Oh, siku ya leo kuna habari njema, unaweza ukaamua kumpa Yesu maisha, ukawa na hatima njema ya safari ambayo Mungu amekupa. Sio wewe uliyechagua leo, uwe mzee au uwe kijana, uwe mtoto au kuchagua, uwe Mtanzania au kuchagua, uwe mtu aliyezaliwa Mtanzania kutoka Shinyanga, oh, au kuchagua utoke katika mji huo, lakini yuko Mungu aliyejua tangu kuwekwa misingi ya dunia kwamba kuna nyakati kama hizi utasikia neno la Bwana ili akupe mwaliko wa kuweza kuishi naye milele. Bana, maisha unayoishi ni maisha ya muda mfupi, wala hatujui yataisha lini.
Biblia inasema wanyang'anyi walipokutana naye wakamjeruhi, wakamwacha hali kama ya kufa. Maana yake walimwacha amezimia kwa lugha nyingine, au walimwacha hajitambui, walimwacha hawezi lolote. Yawezekana changamoto za maisha zimekufikisha mahali kwamba hauwezi tena, haujui kwamba itakuwaje. Wamekuloga, wamekutesa. Oh, labda ni ulevi umekutesa, labda ni ndugu amekutesa, labda ni umaskini umekutesa, hata haujui cha kufanya, hauna msaada, kama huyu ndugu ambaye hakuwa na msaada wowote, hakuwa na msaada. Bwana Yesu anataja watu waliopita. Alipita kuhani ambaye ungefikiri angemsaidia, lakini akapita pembeni akamwacha. Alipita na Mlawi. Hawa ni watu katika historia ya Israeli au katika habari za Agano la Kale walikuwa watumishi wa Mungu, na katika utumishi wao walikuwa na kanuni ambazo zinawataka wajitakase. Hawakutakiwa kugusa damu, na hasa kipindi wanapoenda madhabahuni kutumika. Kwa hiyo kitendo cha kumgusa huyu mtu, yawezekana wangejinajishe, na labda waliangalia ibada iliyokuwa mbele yao, wakaona ya kwamba nikimgusa huyo nitaharibu ibada, acha nimwache. Labda wakaomba Mungu saidia, sijui walivyofanya. Oh, yawezekana wakawepo hata ambao ungefikiri watakusaidia katika changamoto za maisha haya, lakini na wao wanayo mambo wanayokabiliana nayo. Wanaweza wakafika mahali wakasema, ningependa kukusaidia, lakini nyumbani kwangu ninayo changamoto, acha nishughulike nayo kwanza. Kama ambavyo yamkini hawa watumishi Mlawi na kuhani waliona kwamba wanazo shughuli mbele zao, hawawezi kumsaidia. Mimi sijui unapopita, lakini najua ya kwamba leo kuna habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anajua tatizo lako na anaweza akakusaidia, na anaweza akakuponya, na anaweza akakuokoa, na anaweza akakuweka huru, akakutoa katika hofu ya uchawi, akakutoa katika vitisho vya walozi. Biblia inasema akaja Msamaria. Katika historia ya kule Mashariki ya Kati, Wasamaria ni watu ambao Wayahudi waliwaona ya kwamba wamejichanganya, walionekana watu wasio wema, na ndio maana wengine wanamtaja kwamba Msamaria mwema. Kwa ni kabila ambalo lilionekana kwamba sio jema, kabila ambalo limejichanganya na mambo ya dunia hii. Lakini huyu ndiye aliyekuwa msaada. Yawezekana umeshasikia habari za Yesu na unaona kwamba labda ni habari ambazo hazina maana. Maana Biblia inasema kwamba neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Huyu ndiye ambaye alimsaidia, akamchukua, akamganga jeraha zake, alafu akampeleka hospitalini. Alivyompeleka hospitalini, akamlipia gharama za matibabu, alafu akamwambia yule aliyekuwa anamtibu daktari kwamba endelea kumhudumia, nitakaporudi safarini nitakuja kumtazama, na kama kuna kitu anadai kwa sababu ya tiba uliyofanya, mimi nitalipa. Ndivyo alivyo Yesu, ametupenda akatuletea wokovu kwa kutufia pale msalabani. Ameenda kwa Baba, amesema atarudi aje atuchukue, na kama kuna madai yeye amelipa kwa damu yake ya thamani. Sikiliza, anaposema huyu mtu Msamaria akalipa deni. Sikiliza, deni la nini? Mshahara wa dhambi ni mauti, na malipo ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu ili alipe deni la dhambi zako alikubali kufa, alikubali kumwaga damu. Vitu vya rohoni vinasafishwa kwa damu, na sisi tunayo damu iliyo bora, damu ya Yesu Kristo ambayo ina nguvu kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya kuku katika madhabahu za waganga wa kienyeji.
Kwa Yesu anapoleta mfano wa huyu Msamaria ambaye alilipa deni, anaeleza habari zake kwamba yeye amelipa deni la dhambi. Biblia inasema katika Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 6, Isaya 53 mstari wa 4 na wa 6, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Anazungumza habari ya msalaba. Msalaba ni sadaka ambayo Mungu aliitoa kwa mwana wake pekee, afe ahukumiwe sawasawa na Torati ambayo ilidai kwamba mtenda dhambi lazima aadhibiwe, lazima afe. Na Yesu hakuwa na dhambi, akapokea adhabu ya mwenye dhambi, japokuwa hakuwa na dhambi, akapata malipo ya dhambi kama vile Torati ilivyosema. Akasema, sikuja kutangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Maana amelipa madai pale msalabani. Maneno tuliyosoma ni unabii juu ya msalaba, kwamba amechukua masikitiko, amechukua magonjwa, amechukua fadhaa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo kuna habari ya uponyaji. Tunahubiri habari za Yesu anayeponya, tunahubiri habari za Yesu anayesamehe dhambi, tunahubiri habari za Yesu anayetakasa. Amelipa, amelipa gharama ya kupotea kwako, amelipa gharama ya uovu uliofanya. Yawezekana uliua mtu, haujui kwamba utalipaje. Kuna mambo huwezi kulipa, lakini Yesu amelipa msalabani. Bado unaweza ukawa na amani, maana tayari mauti ilifanyika, alikufa kwa ajili yako. Nikualike mpendwa, leo ukubali malipo ambayo Yesu amelipa. Alipigwa ili upone, alizarauliwa ili uheshimiwe, alikataliwa ili ukubaliwe na Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Kama unanielewa nipungie mkono mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo malipo ya dhambi ni kwa damu. Zekaria 9:11 hadi 12. Zekaria 9:11 hadi 12. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo asema ya kwamba nitakurudishia maradufu kwa habari ya wale waliofungwa na magonjwa na vifungo mbalimbali, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Anasema ametukomboa, tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumesafishwa kwa damu ya thamani. Ukisoma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7, Biblia imesema wazi, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Damu ya Yesu inatusafisha dhambi yote. Damu ya Yesu inatuhesabia haki. Warumi 5 mstari wa 9, Warumi 5 mstari wa 9 anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa damu ya Yesu tunahesabiwa haki, kwa damu ya Yesu tunaondolewa katika ghadhabu ya milele. Oh, sikiliza mpendwa, hakuna dini yoyote ambayo inaweza kukupa uhakika wa kwenda mbinguni. Nimesoma habari za imani za dunia hii, kama kuna imani ambazo zinaamini ya kwamba kuna kiama ya wafu, hakuna imani ambayo inaweza kukuthibitishia kwamba utaenda mbinguni. Lakini sisi katika Yesu Kristo tunalo neno lililothibitisha kwamba tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo, na Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tumepata uhakika, sio kwa sababu ya matendo yetu, ni kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani. Ni damu inayoondoa madeni ya dhambi.
Ni damu inayotupa kupatanishwa na Mungu aliye hai. Ni damu ambayo imetupa upatanisho. Walawi 17:11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Nisome na Wakolosai 1:20. Nimesoma Walawi 17:11, nasoma Wakolosai 1:20. Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Ninakupa shauri jioni ya leo, upatanishwe na Mungu kwa damu ya Yesu. Yesu amelipa deni la dhambi, kama ambavyo huyu Msamaria mwema alilipa gharama ya tiba ambayo huyu ndugu alitakiwa kuilipa ili aweze kupona na kuendelea na safari yake, hatimaye afike Yeriko. Na Yesu katika safari ya maisha ametulipia deni, tukiamua kubadilika, tukitegemea damu ya Yesu na sio damu za wanyama, tukitegemea hiyo damu tunaweza kufika vyema katika safari yetu ya mwisho kabisa. Ninapomaliza nikukumbushe kwamba uko katika safari, ili mradi umezaliwa, siku moja utakufa. Na utakapokufa itategemea utakufa ukiwa ndani ya Yesu au la. Utakufa ukiwa na Mungu au hauna Mungu. Haujiandikishi mbinguni ukienda mbinguni. Unajiandikisha mbinguni kwa kumkubali Yesu leo. Na hiyo safari ya maisha yako hakuna anayeweza kukusaidia ya Yesu Kristo wa Nazareti kabisa. Yeye anajua kwamba safari yako itaisha lini, anaweza akakusaidia. Na jioni ya leo yuko tayari kukusaidia, na jioni ya leo yuko tayari kukuponya, na jioni ya leo yuko tayari kukupa amani, maana umeumizwa ukawa na uchungu. Anataka leo uachilie akupe amani. Yawezekana kuwa na amani katika maisha haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima. Saa imefika Bwana, lithibitisha kwa dalili za roho na za nguvu. Saa imefika Bwana, utende kazi asizoweza kutenda mtu yeyote, ukaponya na kuokoa. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Leo nimesema kwa kifupi kwa sababu ya muda wetu umekwisha, umekuwa mdogo. Kesho tutaendelea, lakini imefika saa ya wokovu, imefika saa ya uponyaji, imefika saa ya kukombolewa. Ninatamani kuomba kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, mahali popote ambapo sauti inafika, mahali popote ambapo unanitazama kwa vyombo vya habari, ikiwa huna uhakika wa kwenda mbinguni, hakikisha leo unamkabidhi Yesu maisha yako. Nilikuwa mtu wa dini, nilikuwa kwenye kanisa langu, nilikuwa nimebatizwa, nilikuwa ninafanya kila ambacho wengine wanafanya, lakini sikuwa na uhakika wa kwenda mbinguni mpaka nilipokabidhi Yesu maisha yangu, nikarudi katika agano la ubatizo, ndipo nilipokuwa na amani, ndipo nilipokuwa na uhakika. Hauwezi ukautengeneza uhakika wa kwenda mbinguni kwa matendo yako mema, hauwezi ukautengeneza hata kwa huduma yoyote unayofanya. Unatengenezwa na Roho Mtakatifu anayeshuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninapenda kuomba kwa ajili ya mtu aliyoko hapa. Kama uko mahali hapa unasema, mchungaji, nimesikia hilo neno, nataka Yesu atawale safari ya maisha yangu, nataka Yesu atawale maisha yangu, ninaomba usogee hapa mbele, usogee hapa mbele. Naomba usimame, naomba usimame, mtu wa Mungu ambaye unataka kumpa Yesu maisha, sogea hapa mbele tuombe pamoja nawe. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe ambao unanitazama, oh, nimefurahi sana kwa ajili ya wale ambao wamempokea Yesu katika ibada za asubuhi tulipowatembelea majumbani. Pia ninaomba msogee hapa mbele, wale wote ambao mliomba na watumishi wa Mungu waliokutana nanyi leo, sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele. Wote ambao wanamhitaji.
Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wale ambao waliokoka asubuhi ya leo, natamani niombe pamoja nawe. Naomba usogee hapa mbele, tusimame watu wa Mungu. Sogea hapa mbele, mtasimama mstari wa kwanza, wahudumu watawasaidia. Na kama uko mahali hapa ni mgonjwa, labda una ukimwi, labda una uvimbe, labda una shida yoyote na umeamini kwamba Yesu anaponya, nataka leo niombe kwa jina la Yesu upone. Na kama kuna walikuloga, uchawi leo unaondoka, mapepo leo yanakuachilia. Nataka niombe pamoja nawe. Wewe chukua hatua ya imani, tukubaliane katika imani. Oh, sogea hapa mbele, utasimama nyuma ya wale wanaokoka. Wakati praise wanaimba, naomba tusimame wote, naomba tusimame tulioketa. Ni saa ya Yesu anatenda kazi. Sogea hapa mbele wakati praise wanaimba.
Inanena mema.
Karibu hapa mbele tuombe, usiogope.
Inanena mema.
Kama ni mgonjwa, sogea hapa mbele tuombe.
Inanena mema.
Nataka Yesu akuponye. Sogea mbele mtu wa Mungu, wahudumu saidia watu.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Hongera sana dada.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inatutakasa. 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 Damu inatutakasa. Inatutakasa.
Tutakasa,
Inatutakasa.
tutakasa,
Inatutakasa. Damu inatutakasa.
tutakasa, inatutakasa,
Inatukomboa.
tukomboa,
Inatukomboa.
inatukomboa,
Inatukomboa.
inatukomboa,
Damu inatukomboa.
inatukomboa,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena.
Damu inanena mema.
Kuna
Inanena mema.
watu ambao wanaota usiku watu waliokufa, wanaota wakishirikiana na watu waliokufa, wanaota mabibi, wanaota watu waliokufa, na wakati mwingine wanakula nao vyakula. Sogea hapa mbele, unaota unakimbizwa usiku, acha Yesu akusaidie. Wengine wameota wako makaburini, hizo ni roho za mauti. Natamani leo Yesu akusaidie. Sogea hapa mbele, usiogope. Natamani kuomba pamoja nawe, natamani Yesu akusaidie. Amekuonyesha katika ndoto mambo anayokufanyia, mambo yanayokutesa. Wengine wanaota wanafanya mapenzi na watu wasiowajua. Acha hayo mapepo mahaba ya kuachilia leo. Sogea hapa mbele, mtu wa Mungu, tupate kuomba. Yesu amekuhurumia, ni jirani yako anayeweza kukusaidia.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Yes.
Damu inanena mema.
Takasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa, inatukomboa, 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 damu inatukomboa.
Tutaomba kwa ajili anahitaji kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Alafu ndipo tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Unaweza ukawasindikiza na wale wanaotutazama kwa njia ya YouTube na wale ambao wako majumbani. Oh, ulimwengu wa roho hauna shida ya umbali. Ninaomba tuombe pamoja. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Naomba siku ya leo, Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani ukalipe deni la dhambi. Natambua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna ambaye anaweza kuniokoa katika mauti ya milele, kama ambavyo yule Msamaria mwema kwa picha ya Yesu Kristo alimsaidia aliyevamiwa na wanyang'anyi. Naomba unisaidie leo. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Shangilia Yesu aliye hai. Tutumie ujumbe, tutumie ujumbe kwamba umempokea Yesu katika ibada hii, katika mkutano huu. Ikiwa ndio umesali sala mara ya kwanza, tutatamani wachungaji wako hapa wakusaidie. Tutatamani kupata kumbukumbu yako. Kabla hujaondoka, basi hakikisha kwamba umekutana na wahudumu. Ninamhubiri Yesu anayeponya. Kwa kupigwa kwake tumepona, na kila magonjwa anaweza akaponya. Kwa hiyo ninaomba leo, amini tu, amini tu kwamba ninapona, ninatoka kwenye hayo mateso. Tutafanya sala fupi, alafu kila mmoja atasema kile anachohitaji mbele za Mungu aliyemuumba katika jina na damu ya Yesu Kristo. Alafu nitaomba kwa ajili yako. Ninaomba mlioko hapa mbele au mlioko huko nyuma, naweza ukanyosha mikono yako, nyosha mikono yako ukiweza, nyosha mikono yako, ishara ya kujisalimisha mbele za Bwana. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako katika safari ya maisha yangu kuelekea kaburini. Nimekutana na changamoto, changamoto za vifungo, changamoto za magonjwa, changamoto za huzuni, changamoto za uchungu. Naomba unisaidie hata katika ndoto mbaya ambazo nimeota, naomba unisaidie. Damu ya Yesu ikanene uzima palipo na mauti, ikanene afya palipo na udhaifu, ikanene amani palipo na vurugo, ikanene ushindi palipo na kushindwa. Na ruhusu uweza wa kufufuka kwa Yesu ukaniguse sasa na kuniponya na kuniweka huru na kila uchawi na kila uganga na kila ibada zilizofanyika juu ya nafsi yangu, nilizofanyiwa au nilizofanya. Kwa damu ya Yesu nafsi yangu imepatanishwa na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu napokea uponyaji. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinapita, uwezo wa Mungu unapita. Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema juu ya chanzo cha magonjwa, naomba toba juu ya chanzo cha vifungo, naomba toba Bwana juu ya kila nafsi, juu ya kila moja aliyekamatwa kwenye ndoto, aliyekamatwa kwenye ibada za giza, aliyekamatwa katika ofa. Naomba rehema juu ya kila moja ambaye ananisikiliza, juu ya kila moja aliyoko katika viwanja hivi, ambaye ni mgonjwa, Kumbuka rehema, kumbuka fadhila, kumbuka rehema, kumbuka fadhila. Lithibitisha neno lako kwa dalili za roho na za nguvu, lithibitisha neno lako kwa dalili za roho na za nguvu. Nasimama kinyume na nguvu za giza, mapepo ya udhaifu, nasimama kinyume na nguvu za magonjwa. Toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya udhaifu, toka chia kwa jina la Yesu. Mizima, toka chia kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa neno la Bwana. Napiga na raba, napiga na raba, napiga na raba kila nguvu za mauti, achia watu wa Mungu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Malaika wa uponyaji, malaika wa uponyaji, wapita, wapita, wahudumu, saidia watu, resekerebasaka retatererebo, katika jina la Yesu. Pokea uzima, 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 pokea uzima. Nguvu za uchawi, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Achia watu wa Mungu, achia huyo dada, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, toka chia, toka chia, toka chia. Pokea uzima hapo nyumbani, hautakufa bali utaisha, hautakufa bali utaisha. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye YouTube, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka chia, toka chia, toka chia. Nguvu za mizima, toka chia, pokea uzima. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo, mpaka kule kwenye viwanja kote, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto, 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 mapepo, roho ya mauti, roho ya magonjwa, mizimu, toka, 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 achia, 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 ndio achia, achia miguu yake, achia tumbo lake, achia kichwa chake, achia viungo vyake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, ninalipua kila nguvu, kila roho za adui, toka, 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 achia, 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 aya, achia, aya, achia, mapepo yote, roho za uganga, roho za misemo, roho za ushirikina, leo ni moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, fire, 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 nalipua hayo mapepo, napiga, napiga, napiga hayo mapepo yaliyounganishwa kwenye ardhi, hayo mapepo yaliyounganishwa kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye mito, kwenye mawe, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nazidisha moto kwenye hiyo miguu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Mizimu ya nyoka kwenye hilo tumbo, mizimu ya nyoka kwenye hilo tumbo, naachilia moto kwenye hilo tumbo, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Hayo mapepo kwa jina la Yesu yaliyokulisha chakula kwa njia ya ndoto, leo natibua hilo tumbo, natibua hilo tumbo. Hayo mapepo yanaondoka, mapepo mliyekaa kwenye tumbo lake, toka, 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 toka. Yesu anaondoka, Yesu mnaondoka, leo mnaondoka, ni mwisho. Roho ya mauti, roho ya chuma ulete, uliyekamata biashara ya huyo baba, ya huyo mama, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, moto, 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 nalipua nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, ndio, achia, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, pokea huo moto kwa jina la Yesu. Natamka uzima, pokea uponyaji, funguliwe sasa, funguliwe sasa, pokea uzima kwenye mgongo wako, pokea uzima kwenye hicho kichwa, pokea uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna maumivu popote, weka mkono wako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maumivu kwenye kiuno, toka chia, toka chia, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio, ndio, ndio.
Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya.
Yesu amekuponya. Wanaohudumiwa waache wahudumiwe, waache wahudumiwe. Msiondoke mliosimama hapa mbele, msiondoke. Kama ulimpokea Yesu, hakikisha utaonana na mhudumu. Lakini nataka nipokee shuhuda mbili. Kama kuna mtu aliyekuwa na maumivu, sasa asikie au maumivu tena. Kwamba umekuja hapa labda ulikuwa na uvimbe, jaribu kuangalia ule uvimbe kama upo. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa uwezi. Na kama Yesu amekusaidia, nyosha mkono mahali ulipo. Natamani nimshukuru Mungu pamoja nawe. Wewe uliosimama hapa mbele, kama ulikuwa unasikia maumivu, sasa hivi usikii tena. Waache wanaohudumiwa. Nyosha mkono wako. Nataka nipokee ushuhuda. Nataka nipokee ushuhuda. Bana, tunamhubiri Yesu anayeponya. Baba, unanyosha mkono, Yesu amekuponya. Yes, hebu njoo, njoo mara moja. Tupate ushuhuda wako kabisa. Naomba msaidie. Msaidie ushuhuda. Tupokee ushuhuda. Yesu anaponya. Kwa kupigwa kwake tumepona, sio tutapona. Baba, ulikuwa na shida gani? Mguu ulikuwa unauma? Mgongo, hebu jaribu kuzunguka hivi, bado mgongo unauma? Imeisha kabisa. Shangilia Mungu aliye hai. Amepona huo ugonjwa wa ugongo ambao ulikuwa unamsumbua. Hongera sana, hongera mama. Mchungaji, naomba mbariki mama. Bariki huyu mama, ugonjwa huo usirudi tena. Tupokee ushuhuda kwa huyu mama mwingine mara moja. Mama, hebu sema Yesu amekufanyia nini? Kama ulikuwa unapata shida, ulikuwa unaumwa mguu, unajisikia vizuri, maumivu yameisha kabisa, yamepungua, yameisha. Hebu fanya hivi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kesho walete wagonjwa wenye shida mbalimbali na mkutano utaendelea. Ninatamani sasa niombe pamoja nawe. Naomba usimame tuombe kwa ajili ya kumaliza mkutano, alafu viongozi wetu watatupa baraka. Naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mkutano wa leo. Asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa kufungua, asante kwa amani, asante kwa ajili ya mji wa Chibe, asante kwa namna ambavyo ufalme wako umekuja mahali hapa. Tunaachilia damu ya Yesu katika viwanja hivi. Hakuna nguvu zozote za giza zitakazoweza kufanya kazi katika viwanja hivi katika kipindi chote cha mkutano. Yeyote anayekanyaga akutane na uzima, akutane na ukombozi. Tumeweka wakfu viwanja hivi kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Tutatoa sadaka alafu tutaondoka. Wahudumu wataweka vyombo hapo. Niombe kwa ajili ya sadaka. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Pokea sadaka zetu, ukambariki kila mmoja ambaye anatoa sadaka leo. Asante Mtakatifu, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Niombe mchungaji kwa ajili ya kutoa baraka.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ushuhuda mmoja hapa, baba anasema alikuwa haoni kabisa, lakini sasa macho yake yameanza kuona na Mungu atamfungua kabisa katika jina la Yesu. Basi vyombo vya sadaka viko pale, hakikisha unatoa sadaka yako. Sadaka ni ishara ya kumwamini Mungu ambaye ameyatenda haya. Kuna watu watatu wamesimama upande ule, mmoja upande wangu wa kulia. Kwa hiyo pita pale uweze kutoa sadaka wakati waimbaji wakiendelea kuimba. Tulia sasa niweze kukupa baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kesho tutaanza mapema zaidi, tutaanza saa 9. Kwa hiyo zile kwaya ambao umealikwa, hakikisha unafika mapema ili uweze pia kupata nafasi ya kuimba. Tutaanza saa 9 mpaka saa 12 na Mungu akubariki. Karibu kwa ajili ya sadaka. Waimbaji karibuni.
Oh, unaweza, oh, unaweza Bwana Yesu. Unaweza, oh, unaweza, oh, unaweza Bwana Yesu. Unaweza, oh, unaweza, oh, unaweza Bwana Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Yesu, unaweza.
Yes. Unaweza kucheza taratibu taratibu kabisa, hauzuiliwi. Yes. Unaweza kutikisa kichwa, unaweza kutikisa mguu.
Wahamba.